Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tumerudi tena kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi chetu cha kiswa cha Nabii Allah Yusuf. Ikiwa halaka iliyopita tumekoma wakati Nabii Allah Yusuf alipomfuata babake na kumweleza kama inavyosimulia Qur'ani, idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. E babangu, mimi nimeona. Nabii Allah Yusuf asema kumwambia babake, ewe babangu, mimi nimeona katika ndoto, nimeota hivi, nimeziona nyota 11, washamsa wal-qamara, na mwezi wa juu na jua, ra'aytuhum li sajidina. Labda tulieleza, sijui kama sikumbuke, lakini labda tulieleza kuwa kwa nini aseme raaituhum, aregeshe fiili, kwa nini aseme inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara li sajidina, akasema raaituhum. Utadhani taswiri ya Kiswahili kana kwamba baba yake alimuuliza, ehe, umezionaje hizo nyota na mwezi na jua? Akamwambia raaituhum, akarejelea ile fiili raaituhum li sajidina, nimeziona hali ya kuwa ni zenye kunisujudia. Baadhi ya wanazuoni wasema mamake na babake hawako katika grupu la wenye kumsujudia ihtiraman lahu. Kwa sababu gani? Wakaichukulia ile wao pale, wakasema wao ni wau al-ma'iyya, kama fama ji'tu wal qamara au ji'tu wash-shamsa. Sasa raaitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara, wau al-ma'iyya, takuwa shams na qamar hazikusujudia. Ukipeleka kwa wau la atfi takuwa zote zilimsujudia ihtiraman lahu. Vovote vile walivyosema wanazuoni. Alhasil, Nabii Allah Yusuf aliona namna hiyo, akamwambia baba yake. Na la ajabu tutaona nyota ni vitu visoka na akili. Kwa hivyo kwa lugha ya Kiarabu hakusema raaituha ama raaituhunna, hakusema raaituha. Waallama Adama alasmaa kullaha, sababu vitu visoka na akili vikiwa vingi hurudishwa kwa dhamiri ya ha. Lakini utaona vile vile waallama Adama alasmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika. Nini maana ha kisha thumma aradhahum? Mara ya kwanza waallama Adama alasmaa kullaha ikarudi kwa ha, kwa kaida kwa vitu visio na akili waweza kurudisha dhamiri ya kike tu moja ya mmoja ile ha. Nasema thumma aradhahum ala almalaika. Wanazuoni wanasema ni taghlib ilivyokuwa katika yale majina Mola aliyomfundisha Nabii Allah Adam, pana majina ya wenye akili. Basi mara ya pili Mwenyezi Mungu akarudisha thumma aradhahum, akusema thumma aradhaha, kuwafadhilisha wale wale wenye akili kuliko wale wasoka na akili. Na hapa Nabii Allah Yusuf alipokuwa Mwenyezi Mungu amezipatia nyota sifa ya kusujudu, na kusujudu kaida husujudu mwenye akili, akabidi awaregeshee dhamiri kama kwamba ni watu wenye akili, zile nyota ni watu wenye akili, na pia ni kama dalili ya kuwa ni watu wale ni ndugu zake na mamake na babake na babake na mamake wa kumlelea. Kwa hivyo dhamiri ikarejelea hum. Kwa hivyo ukijiuliza mbona ni nyota kisha sema hum, yani maana yake zile nyota zimewekwa manzila ya watu wenye akili. Kwa sababu gani? Zimesifiwa na sifa ya watu wenye akili, raaituhum li sajidin. Nabii Allah Yusuf baada ya kumwambia babake hivyo, babake amwambia qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, ewe kijana wangu, ya bunayya, ewe kijitoto changu. Nida ya tarahum, nida ya talatuf, amwita kwa jina eki mwanangu wewe, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usisimulie ndugu zako La taksus ru'yaka ala ikhwatika, usiwasumulie hii ndoto ndugu zako. Fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Qala, maana yake Nabii Allah Yaqub, fi'li yake ni fi'lu madhi, faili yake ni huwa, yarudi kwa Nabii Allah Yaqub, yani qala Yaqub, Yaqub ya bunayya, akamwambia mtoto wake, yani harfu nida, bunayya ndo munada mudhaf ambaye kwamba imetegemezwa kwa ya mutakallim. La taqsus ru'yaka, la ni nahia, taqsus ni fi'lu mudhari majzumun bila nahia, ru'yaka ndo maf'ulun mudhafun wal kafu mudhafun ilayhi, ala ikhwatika ni jar wa majrur ambapo mutaalliq, la taqsus ala ikhwatika ru'yaka ni mutaalliq ya la taqsus ala ikhwatika jar wa majrur mudhaf kaf mudhafun ilayhi. Fayakidu, fa wengine baadhi ya madhehebu wasema rabita li jawabi sabab, lakini baadhi ya madhehebu ambao kwamba ndo maarufu fa ni fa sababia, japokuwa yale madhehebu mengine pia ni maarufu, lakini alfa'u fa'u sababia kwa sababu imetanguliwa na nahi la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu, ulikuwa ni yakiduna, lakini imeingia na fai. Fai ni rabita li jawabi fa sababia, ni jawabi ya nini? Ya la taqsus. Fahamu? Kwa hivyo la taqsus ni nahia, fi'l mudhari majzumun ala ikhwatika, fa alfa'u sababia, fa fa'u sababia yaitwa hivyo, lisababia au fa'u sababia au lisababia, vyovyote vile. Yakidu ni fi'l mudhari majzumun, iliyofanya jazimisha nini? Ni fa sababia. Tumefahamiana kwa sababu ndio jawabu. Wa alamat jazmi ni hadfu an-nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, ni mambo maarufu. Laka ni jar majrur, kaidan ni maf'ul mutlaq, fayakidu laka kaidan maf'ul mutlaq litakid al-fi'l. Inna ash-shaytana harfu tawkid, shaytana ndio ismu ya inna, lilinsani ni jar majrur, aduwwun mubin ndio khabari yake, inna ash-shaytana aduwwun mubinun lilinsani, hiyo ndio irabu yake. Tukirudi katika mafhumu ya aya kama hii, Mola Subhanahu wa Ta'ala atusimulia namna gani Nabii Allah Yusuf baada ya kumpa habari baba yake ya kuwa mimi nimeona ndoto fulani, babake kitu cha kwanza alimtahadharisha nini? Na hapa tutaka tupate funzo. Babake amwambia, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Tukiangalia aya kama hii utaona mwanzo mwanzo Nabii Allah Yaqub aanza kutupatia mafundisho ya maisha kupitia maneno anayemwambia mtoto wake. Sisi ni mujtama ambao kwamba twaketi pamoja, lakini tufahamu kuwa pana hapa na pale katika mujtama na katika kutangamana. Hii ni aya moja ambayo kwamba yatufundisha matangamano yetu yako namna gani na yana mitihani gani. Nabii Allah Yusuf Yaqub kumwambia mtoto wake Nabii Allah Yusuf, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, usiwasumulie ndugu zako hii ndoto. Kwanza ni maana ya kuwa aliona hii ndoto tayari yeye ni mtume, ajua tayari ashapiga mbali, hili ni jambo kubwa la kumpata mwanangu, na taabiri ya hii ndoto, maelezo yake ni maelezo ya mafanikio. La taqsus ru'yaka ala ikhwatika. Kwa hivyo ashajua kwa hii mambo makubwa haya. Lakini pia amuonesha kwa Nabii Allah Yusuf kitu cha kwanza ambacho kwamba wataka ujifundishe katika maisha, utarajie kuwa kupitia watu wako wa karibu ndo shari huweza kuja haraka kutoka kwako. Ni kama atupatia funzo ya kuwa kitu ambacho kwamba chasababisha hasad nyingi, kitu ambacho kwamba chasababisha ghaira, wivu wingi kwa wenzako, ni pale unapotoka kwenda kuwaelezea mafanikio yako. Umefungukiwa kibiashara, umefungukiwa kwa jambo lolote, umefungukiwa kupata watoto, umefungukiwa kuwa katika ndoa mzuri, umefungukiwa kuwa wajua umepata mume anayekupenda, umefungukiwa kupata mke anayekupenda. Wewe ukawa una haraka sana ya kwenda haya mambo yako ambayo kwamba umeyapata kwenda kuyaanika mbele za watu, kuwaelezea watu maendeleo yako, ni katika kitu kimoja kinachosababisha ima hasad, ima chuki zitaanza hapo hapo, ghaira zitaanza hapo hapo, tena na hasa huja kupitia upande wa karibu.
Na hapa ndo utaona taabiri ya Qur'ani. Nabii Allah Yaqub amwambia Nabii Allah Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatika. Kwa nini Qur'ani haikusema Nabii Allah Yaqub alimwambia mtoto wake la taksus ru'yaka ala ahadin? Sisi sasa hivi unapomwona mwenzako amekuwa na maendeleo ukataka kumpa nasiha, labda utaenda moja kwa moja kumwambia na kutahadharisha mambo haya, usimwambie yoyote maendeleo yako ni hatari siku hizi ulimwengu wa sasa. Lakini angalia Nabii Allah Yaqub hakumwambia mtoto wake la taksus ru'yaka ala ahadin, usimwelezee yoyote. Amemwambia la taksus ru'yaka ala ikhwatika, usielezee ndugu zako. Maana yake mtu akikwambia angalia bwana, usiwaambie watu wako wa karibu maendeleo yako, wewe mwenyewe utafikiria hey, mtu wa karibu usimwambie haya wa mbali. Na kama kumuonesha kuwa aghlabia hutokea mitihani hii kupitia familia. Naam, aghlabia. Na hii ndio hikma na mambo mazuri yanayopatikana. Qur'ani yatufundisha maisha yote tunayoishi. Aghlabia ni wangapi ambao kwamba kwa nyoyo zao mzuri yeye apenda kumuonesha kila mtu mafanikio yake ili wengine wafanikiwe kwa mafanikio yake. Mwepesi sana kusaidia watu, mwepesi kuonesha watu sehemu anazopata mafanikio, lakini kwa nia ile anayofanya utamkuta hakuna mtu mwenye mtihani wa kutendwa kama mtu huyo. Mara ametendwa na ndugu, mara ametendwa na huyu, mara ametendwa na mjomba, mara ametendwa na shangazi, mara ametendwa na huyu. Yani wale watu wa karibu ambao kwamba yeye amewafungukia kuambia, hukuta kuwa mitihani kumbe humtokea kwa wale wale, tena sio kwa hawafaidiki naye, wakawa wafaidika naye haswa. Haya ni mitihani ya maisha ambayo kwamba sote hupitia na twaweza tukapitia. Kama hujapitia waweza ukapitia, na kama uko katika mitihani hii ufahamu ni mtihani ambao kwamba hata Qur'ani imeelezea kupitia kisa cha Nabii Allah Yusuf. Kila hikma inayopatikana ni kuwa maendeleo yako jaribu kuficha. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatutanabahisha kitambo, akatuambia istainu ala qada'i hawaijikum, jisaidieni kupata mafanikio yenu, haja zenu hizi, haja zenu mkizitaka za maisha, jisaidieni kwa jambo moja tu, ala alkitmani, kufita. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Asema jisaidieni kukidhi haja zenu kwa kufita, yani maana yake jaribuni kutaka kupata maendeleo, lakini katika sababu mzuri ya kufanikiwa jaribuni kufita yale ambayo kwamba mwayatafuta. Leo hii ni wangapi umeapply kitu kila mtu, siku ya pili ushamwambia kila mtu, umepata mtoto kila mtu. Na labda waweza ukasema kwa nini sasa hatujui, hatui na roho safi? Tukasema naam, waweza ukawa na roho safi, lakini ujue maisha ya kufundisha kuwa na roho safi. Lakini ukipata mtihani usishtuke, ujue ni vile vile hujakatazwa kuwa na roho safi. Wewe roho yako ni safi, wataka kushare na kila mtu jambo lako, naam, lakini ufahamu siku ukapatikana na mtihani useme mbona nimepatikana na mtihani huu. Tambua kwa Qur'ani ishakusimulia kitambo, ndo maisha yalivyo. Usione kama umedhulumiwa, kama wewe peke yako ndo umepatikana. Kwa hivyo jambo la kwanza tunalopata, Nabii Allah Yaqubu kumwambia mtoto wake usimwambie, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka. Kisha ajabu ya Qur'ani ni pale Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Nabii Allah, yani aelezea Nabii Allah Yaqub anaposema fayakidu laka. Fi'li ya kada huweza ikaja yakiduka, fayakiduka kaida, yaweza kaja moja kwa moja. Lakini ushaona mtu akwambia ashkuruka, ashkuruka na kushukuru, na ashkuru laka, tuona tofauti katika utamu wa lugha. Ashkuru laka ina nguvu kuliko ashkuruka. Ashkuru laka ni kama ni hii shukurani ni special kwako tu. Wa ashkuru lillahi, yani ukisema wa ashkuru lillahi ni kama umefanya special. Wa ashkuru Allah, namshukuru mwenye hivyo hivyo, lakini zina kama tofauti fulani. Hasa Nabii Allah Yaqub kwa hikma yake yeye kama mzee amwambia fayakidu, akamwambia fayakiduka, fayakidu laka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kaidi katika lugha ya Kiarabu huja kaidi kwa maana ya wewe kumpangia mtu kitu chochote kwa siri, kile kitu Ima kikaja kumuathiri kikawa ni mtego, au kikaja mtu kufaulu. Tumefahamiana katika istimali pia Qur'ani. Kaid si kuwa ni kitu madhumumu tu masaa 24. Yawezekana kaid ni mitego, mtego ule kwa kupeleka kwenye jambo la kheri au mtego ule kwa kupeleka kwenye jambo la shari. Sasa fayakidu laka ni kama kwa huu mtego ndugu zako huweza wakakutegea wewe special wewe. Sasa utajua wewe utakapoenda kuingia. Na ndio utaona kama mara nyingine huwezekana mtego ukawa wa kukutoa katika shari, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya mushakala mbele ya kisa, wakadhalika kidna li Yusuf, sio tulimfanya vitimbi, yani tulimpangia plani za kuweza kumtoa. Kidna li Yusuf, tukapanga plani kuweza kumtoa katika ile mitihani ya wanawake waliompata Misri. Kwa hivyo utapata ya kuwa Nabii Allah Yaqub amwambia fayakidu laka, kama watakufa hawa wataketi meeting shekhe, wajisumbua akili zao, waanze kukupangia mambo mingi. Pia kwaja hikma ya kitu kimoja kingine, wakati mtu anapokuja kuelezea kitu. Sasa hapa ni masala mengine, neno la Nabii Allah Yaqub. Wallahi utaona maisha yetu sisi twapenda sana kuzungumzia vitu vinavyokuja baadaye. Mfano, kuna kitu tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kujipigia fali. Sisi twapenda sana kuwa tuna taalluq au kufanya taaliki nyoyo zote kwa asbabu. Mfano, sasa hivi ukimfuata mwendani wako wote, bwana, mwaka ujao hivi ushapata duka lako, mfungua bonga la duka, kitu cha kwanza shehe, kuna cha kupata duka na balaa hizi, hasadi hizi, ndo upati. Shekhe, waonaje mwaka ujao hivi wewe ushakuwa mwanachuoni mkubwa na wewe kuna cha wanazuoni majungu hatu tunawekeana, hupati. Waonaje bwana mwaka ujao bwana ukafanikiwa kwa jambo fulani, ukawa ni hafidhul Qur'an. Kuna kuhifadhi Qur'ani na time hizi zilivyo, huhifadhi. Kwa sababu ndimi zetu kutarajia kitu ambacho kwamba sicho. Milele tuweni ni wenye kuwa na fali zuri. Hapa yaonesha Nabii Allah Yaqub alifanya la taksusu fayakidu laka, likatokea lile lile. Ni kama kupewa hikma na sisi pia kwenye hikma ya mtume huu aliyosema maneno haya, yani kuletewa habari na Nabii Allah Yusuf, yeye tayari usiwaambie sije akakuletea vitimbi, vitimbi vikaja. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema tafalu tanalu, hebu pigeni fali zuri mtapata. Mtu amekuja bwana mwaka ujao bwana una mjengo wako pale Kisauni, mwambie kabisa kabisa, Mungu ajalie inshallah. Usianze mwaka ujao una mjengo wako pale, wewe kuna mjengo gani? Na sisi wenyewe walimu bwana, uende utarajie mishahara madrasa ndio upate mjengo. Kabisa, tafalu tanalu. Kwa sababu gani? Ule ulimu unavyopeleka mara pa ndio hivyo hivyo. Tumefahamiana sio? Kwa hivyo hayo ndio yanayopatikana. La takhsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, usiwasumulie ndugu zako hii ndoto, fayakidu laka kaida, wakakufanyia vitimbi. Kaidi imekuja mahali nyingi katika Qur'ani, lakini katika vitu vya maajabu ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele huko kusema katika kisa hichi, inna kaidakunna adhim, vitimbi vya wanawake. Na Mwenyezi Mungu kusifu vitimbi vya shaitani katika aya nyingine, inna kaida shaitani kana dhaifa, vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Baadhi ya wanazuoni wasema hapa ni kuonesha hatari ya mwanamke anapotaka jambo lake. Mwanamke anapotaka jambo lake, inna kaidakunna adhim. Mwanamke anapotaka jambo lake, ule shetani pia hutoa mkono. Wewe ushaona mtu shetani akina mkono, bwana hapa, oh, wewe ni mwalimu, mimi nataka nikufuate wewe. Kwa sababu kiumbe hugeuka kwa shetani. Kwa hivyo kama kuna shetani kisha kiumbe aweza kuwa na tabia, akawa na tabia shetani, ina maana huyo shetani mwenyewe huweza akawa mwanafunzi akafundishwa. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal jinni. Tena Mwenyezi Mungu ametanguliza insi, Kuonesha mwanadamu anavyokuwa na tabia za kishetani ndio mbovu zaidi kumshinda huyo shetani. Kwa hivyo vitimbi vimekuja, lakini katika watu ambao kwamba wamesifiwa wana vitimbi, japokuwa wanazuoni wengine wanasema bana, hii si neno la Mungu, inna kaida kunna adhim. Hili neno alolisema ni hikaya ya ule Azizu Misri aliwaambia inna kaida kunna adhim. Vyovyote itakavyokuwa, lakini ndio imeshakuja kwenye Qur'ani na ndio wameambiwa hivyo, na ndio shetani amekwambia inna kaida shaitani kana dhaifa, kuonesha kuwa mwanamke anao power na akili kubwa ya kuweza kumghuri mtu yoyote akaingia kwenye mitego yake, labda yeye mwenyewe tu hataki tu, lakini akiamua basi ni illa man rahima rabbi, ni ule tu Mwenyezi Mungu aliyomhurumia akaona burhani ya Mwenyezi Mungu akaokoka katika mitego ya wanawake. Lakini si rahisi, wala mtu asijipige kifua. Natamani, nakumbuka siku moja tulipokuwa siku za nyuma, bado twasoma kwa shekhe letu Sheikh Al-Ustadh Fadhil bin Muhammad Omar Shirazi, bado tuko chini yake tutafuta elimu. Lakini siku za nyuma nakumbuka tulikuwa tukisoma, nikisoma somo la fiqh, ikaenda masala la alikuwa nikisoma hadithi Mukhtasar ibn Abi Jamra, Mukhtasar ya Sahih Bukhari ambapo kama ni Ibn Abi Jamra ndio ilikuwa imewekwa al-faslu sadis kusoma, ikafika hadithi sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhill, ikaja sehemu wa shabun nashafi wa rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin, mtu ambaye kama katika watu atakaopata vivuli ni mtu ambaye kwamba ameitwa na mwanamke mzuri, dhatu mansibin wa jamalin, faqala inni akhafu Allah, mtu ambaye kwamba katika atakapata vivuli ni mtu ambaye ataitwa, maanake kwa sasa atatongozwa na mwanamke dhatu mansibin wa jamali, mwenye uzuri na cheo. Mansib, pesa kwao ziko, nasaba iko, na jamal ana uzuri. Si masala yale umemwona mtu hakukuridhisha ndio sasa sisi bwana ni wale inni akhafu Allah, kumbe wewe kuna kitu fulani hakikuridhisha. Dhatu mansibin wa uzuri anao kila kitu unachokitaka wewe. Mtu huyo basi ni nadira sana. Hao atapata kivuli cha Mungu siku ya Kiyama. Basi katika zile sherehe zile, nakumbuka shehe langu akasema mwanamume hafai kujipiga kifua wakati anapomwona mwendani wake ameingia kwenye mtihani labda wa mwanamke, mahaba ni nini, sio? Asema wewe kama uko nje hufai kujipiga kifua, ule hana akili, ule taendaje mbele za watu wote, ule tafanyaje hivyo, ule atashikwaje hivyo, ule atapatikaje na mtihani huu, ule mbona ameingia kwenye mitandao ameshikwa vitu fulani. Asema mwanamume afaa amwombe Mungu amhifadhi yeye na ile mtihani, asijipige kifua kama kwamba mbona hana akili yule, alikuwaje bwana akaenda kuzungumza maneno yale na mwanamke yule bwana, sasa amefedheheka. Wewe yani kujikuta kama wewe ndio, yani wewe ndio una akili sana. Asema la. Asema mwanamume atakasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anihifadhi na vitimbi vya shetani. Asema mwenye kujipiga kifua ni yule ambaye kwamba ameyapata mazingira kama yale, mtu mwenye senti na uzuri mkamilifu, kisha yeye akasema mimi sitaki senti, sitaki uzuri wake, mimi inni akhafu Allah. Hapo wewe jipige kifua, na usipijipige kifua, kwa sababu ukijipiga kifua pia ni makosa. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisui. Nabii Allah Yusuf mwenye anasema mimi sitakasi nafsi yangu, yani maana yake nafsi ni kitu badilika badilika, pamoja na kuwa ni mtume, lakini ni hikma atufundisha sisi usijipige kifua. Nafsi hufundisha maovu masaa 24. Hiyo ni katika hikma hapo kwamba nilizipata kwake, kwa mtu asijipige kifua. Wewe kama huko kwenye mazingira fulani, shekhe, usijipige kifua, subiri ya kupata yale mazingira, kisha ndio utajua mitihani iliyoko. Alhasil, inna shaytana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaytani kwa mwanadamu ni adui mkubwa. Shaytani ni adui mkubwa wa mwanadamu. Na shaytani ni lafz ambayo kwamba yatumika kwa maana ya ibilisi na wasaidizi wa ibilisi. Na shaytani, jina la shaytani hupewa kila adui ambaye kwamba ni adui wa Mungu kutoka na binadamu. Pia huja binadamu akiona vitendo vya kiibilisi huja akaitwa shetani, kwa sababu tayari ashafanana na shetani. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni. Tena uchunguze, Mwenyezi Mungu ametangulia insi kwa mashetani wa kibinadamu ndio wabaya zaidi. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kumuonesha Nabii Allah Yusuf, vita baina ya sheitani na binadamu haiishi mpaka ulimwengu umalizike.
Mpaka ila yaumil qiyama, mpaka kupigwa parapanda watu wote wazimie, ndio ule uadui utaisha hapo. Lakini amuonesha mtoto wake milladun Adam, kuanzia baba yetu Adam, vita baina ya binadamu na shetani vitaendelea mpaka kuisha. Sasa amuonesha kuwa wewe, mimi nakwambia ndoto yako usiwaeleze ndugu zako. Sababu nini? Watakufanyia vitimbi, kana kwamba Nabii Allah Yusuf atamuuliza babake. Maanake jumla hii imekuja kama maarad, pana mtu amepinga kitu katika balagha. Sawa, kana kwamba mtu hii habari, kama kuna mtu kama Nabii Allah Yusuf amemuuliza babake, sasa baba, mbona wanaambia nisieleze ndugu zangu watanifanyia vitimbi, hawa si ndugu zangu? Swali limekuja hapa, ndio ikaja taukidi hapa. Utashangaa mbona habari hii imeletwa kwa taukidi, na kaida habari ikiwa ule ambaye kwamba unayemwambia hana taraddudi wala nini nini, utamwambia tu ashaitanu aduwwun mubin. Lakini ikiwa mtu hakuna kama taraddudi fulani kama yuwapinga, yafaa umtilie taukidi. Sasa ni kama kuwa Nabii Allah Yaqubu amemteremsha Yusuf alayhi salam manzila ya munkir. Ni kama mtu apinga, baba ndugu zangu basi nsiwaelezee bana. Nabii Allah Yaqubu amtilia taukidi, aona kama uko katika sehemu ya kupinga, ni hata ndugu. Amwambia inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Kumbuka Sheikh, shaitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Wajua katika maadui duniani pana adui amejificha, adui sijui hivi, adui hivi. Shetani ametangaza vita kitambo, hataki hata kukujua. Yeye yuko kitambo, Mwenyezi Mungu ashatahadharisha na shetani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatahadharisha na shetani. Nabii Allah Yakubu amuonesha ndugu yake, hili jambo la kheri umelipata, lakini keti ukifahamu jambo la kheri lolote linalokusibu, ufahamu sheitani aweza kukuvurugia baina ya wewe na familia yako, mkakosana kwa kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Sheitani aweza kukutia wewe moyo, mimi na wewe, moyo wa kumtukia mwenzako bila sababu. Leo utaulizwa sababu, hutaki kusema kuwa kumbe umemwona tu ana maendeleo fulani. Sheitani aweza kumtia mimi, waliyadhu billahi min dhalika, chuki nikamtukia mwenzangu tu, kwa nini namuona yuwapendekeza kwa watu. Sheitani aweza kutilia yani fitna kwenye moyo wako, ukawa wamtukia mtu tu, amekufanya nini? Yuadili na maisha yake, haniulizi kitu. Hata kuketi na maisha yako kutomuuliza mtu kitu, shetani aweza kumtia mtu mwingine katika ndugu, ni nani, ni nani, ni family, ni watu wa nje, ukaona mtu yuwakutukia, sababu iliyoko kwenye moyo wake kutukia ni kwa sababu wewe wapambana na maisha yako, humuulizi kitu. Yani ukimuuliza mtu kitu ni balaa, ukiketi na maisha yako usipomuuliza mtu kitu pia ni balaa. Hakadha dunia, hii ndivyo dunia ilivyo na tutaiishi hivi hivi. Ni kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika dunia hii mitihani hii ambayo kwamba iko katika dunia, Mwenyezi Mungu atuepushe nao. Tuondoke na hii hikma moja hapa, la taksus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Nabii Allah Yaqub amwambia Nabii Allah Yusuf, usiwasimulie ndugu yako hii ndoto. Inna ash-shaytana, kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanya vitimbi. Nabii Allah Yaqub amtahadharisha kuwa kitimbi kila siku na njama mbovu sana sana hutokea kwa watu wa family. Mimi na wewe hili pia atakatulitie akilini, na hili halikufundishi wewe utete na family, bali la kufundisha uzidi kuwa karibu. Angalia mtihani ya dunia hili la kufundisha uzidi kuwa karibu. Kila utakapopata sababu ya kuzipinga zile shari za kibinadamu, wewe shari haipingwi kwa shari. Wewe kumwepuka mtu si ndio kuwa umenini shari yake kila siku. Tumia njia yote, shikana na familia yako, pendana na familia yako, vunja husuma ili zile shari zisije. Kuketi kando na family sio dawa halisi ya wewe kupinga au kuziwia vitimbi vya family na husuma iliyoko baina ya family, bali angalia kila njia ya kukutana na ndugu zako, kila njia ya ule ndugu yako ambaye kama hakupendi, tafuta kila njia wewe, kile kuonesha vitimbi wewe mtafutie tu, ndani yake upata thawabu, ndani yake upata thawabu. Tuchukue ni hikma, maendeleo yako, maendeleo yangu, usiwe mwepesi kuyaanika mbele za watu. Huwezekana aliyoko karibu ndo akawa hukudunga kutoka mgongoni, kwa sababu itaendelea kuwa inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Shaitani halali, ataingia time yoyote atuvuruge.
Tutoke na hii hikma ambayo kwamba imepatikana katika aya hii. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Insha Allah tutasikiliza baada ya hapa Mwenyezi Mungu Mtume Nabii Allah Yaqubu akimwendelezea mtoto wake kumwambia wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili alahadith, akimwambia maneno mazuri kulingamana na hii ndoto aliyoiota. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.